Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV mahali popote ulipo kwa kuendelea kufuatilia uchanganuzi na yale ambayo tunayaweka mezani kuelezea kwa kina vile mambo yalivyo humu nchini kila siku. Na kukaribisha katika uchanganuzi wa siku ya leo ili ni kuwekee peupe yale ambayo yanaendelea humu nchini, kisha baadaye tutakuwa tunafanya uchanganuzi tunapoelekea kutamatisha ama kumaliza uchanganuzi wa siku ya leo. Na kukaribisha, langu jina ni Omokenya mwenyewe, na ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda ama video ambazo tunaziweka katika mtandao huu, ama umekuwa ukitazama lakini bado you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to subscribe. There is a button of subscription that is down here. Press on it to subscribe and ring the bell so that you can receive all notifications once we upload videos every day on this YouTube channel. Yani nasema ya kwamba kuna kidude kiko hapa chini cha subscription. Una subscribe kwa kubonyeza kidude hicho, kisha baadaye kuna kengele kiko kando, unakibonyeza ili kupata all notifications. Yaani tunapoweka kanda katika mtandao huu utakuwa wa kwanza kuipokea, kuitazama, na Mungu atazidi kukubariki. Asante kwa kuendelea kutupiga cheki katika mtandao huu, na ikiwezekana nakuomba tu kwa mapenzi ya Bwana ukaweze kushare this content to WhatsApp groups and even on Facebook. Give this video a like and you'll be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Welcome to today's analysis. Sasa ushuru mpya umependekezwa kwa Wakenya. Wakenya wamekuwa wakilalamikia ushuru, maana unapoamuka unapata ushuru mpya umewekwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kuna ushuru mwingine umependekezwa kwa Wakenya, haswa wale ambao ni wafanyi biashara humu nchini. Kulingana na Wizara ya Roads and Transport, sijui kwa Kiswahili niseme nini, lakini according to the Ministry of Roads and Transport ambayo inaongozwa na Kipchumba Murkomen, they have proposed the following. Ikiwa wewe ni mfanyi biashara ambaye anafanya biashara yake kando ya barabara, utakuwa unahitajika kutoa hela fulani zaidi ya zile ambazo umekuwa ukitoa kwa serikali ili kuendelea kufanya hiyo biashara. Wale ambao wanafanya biashara katika miji mikubwa, cities, na ikumbuke kwamba tuko na how many cities in Kenya? Actually, we have four of them: Nairobi, Mombasa, Kisumu and Nakuru. Ikiwa wewe unafanya biashara yako kando ya barabara katika miji hii mikubwa, utakuwa unahitajika kulipa shilingi 3,000 kila siku. Kumaanisha ukienda kufanya biashara katika miji hii kila siku utakuwa unatozwa ushuru wa shilingi 3,000 zinaenda kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ukienda kila siku itabidi unatoa shilingi 90,000 kwa mwezi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ndio sasa hivi umekuwa ukitoa ushuru fulani kwa serikali ya kaunti, lakini sasa hivi ushuru mpya umewekwa kwa wafanyabiashara ambao ni mahustlers, mama mboga. Ikiwa wewe unauza nguo, mitumba hapa na pale, ikiwa wewe unauza mambo ya chakula, hapo kando uko na kibanda temporary, hapo sasa utakuwa unatozwa ushuru mkubwa. Wewe unafanya kazi ya jua kali hapo, hey, utakuwa unatozwa ushuru wa shilingi 3,000 kila siku Ikiwa pendekezo hili litapita, maana they have proposed new taxes. Na kuna wengine wanaweza sema, mimi ni mama mboga, mimi ni mfanyi wa biashara, anafanya kazi ya mitumba, jua kali, mambo ya kuuza chakula, mama mboga. Mimi I'm not in Nairobi, I'm not in Kisumu, I'm not in Nakuru, I'm not in Mombasa, so hata wakiweka hiyo hainihusu. Wacha nikwambie, wale ambao watakuwa wanafanya biashara hizi kando na miji hii mikubwa watakuwa wanatozwa shilingi 1,000 kila siku. Ikiwa wewe uko Kisii, Nyamira, ukiwa Bungoma, miji hii mingine utakuwa unatozwa ushuru wa shilingi 1,000 kila siku. Kumaanisha kwa mwezi mmoja utakuwa unatozwa shilingi 30,000. Ikumbukwe kuwa kuna hii ingine ya county government, nayo utakuwa unaitoa. Sasa tuko wapi? Wewe ni Mkenya, umefanya kazi kila siku, umekuwa ukifanya kazi kama Mkenya, kazi ngumu, umepata hela, umeenda nyumbani kujenga nyumba, umeijenga, umemaliza, lakini sasa connection kutoka kwa barabara kuelekea kwako unakoishi, unastahili kutengeneza hii barabara ya kutoka barabara hii kubwa kuelekea kwako. Pia ikiwa unataka kuitengeneza, utakuwa unatozwa ushuru mkubwa. Yaani wewe umewekewa lami kwa hizi barabara kubwa, lakini kwako iko mahali fulani hapa, kutoka kwa barabara kubwa kuelekea kwako ni maybe 1 kilometer, some meters maybe. Unataka kutengeneza ndio matope isikusumbue zaidi, utakuwa unatozwa ushuru ikiwa utaamua kujitengenezea barabara ya kutoka barabara kuu kuelekea kwako unakoishi. Ni shilingi ngapi? Utakuwa application fee utaitoa ya shilingi 50,000. Na ukiijenga sasa, hiyo ni application to be approved. Ukiijenga sasa utakuwa unatozwa zaidi ya shilingi 200,000. That is where we are. Ikiwa wewe unataka kuweka mafuta petrol station, unataka kujitengenezea, ndio umejenga penye unaweka mafuta yako, umeweka mitungi yako kule, umetengeneza, umeweka kipanda, na sasa unataka kutengeneza barabara ya kuingia kwa petrol station, utakuwa unatozwa ushuru. Utalipa hiyo shilingi 50,000, utakuwa unatozwa hiyo shilingi 50,000, pia utakuwa unatozwa shilingi 300,000 kutengeneza kuelekea kwa petrol station ili ukaweze kuruhusiwa kuendelea na biashara yako. Ninapokaribia kutamatisha uchanganuzi wa siku ya leo, baada ya kukuelezea mapendekezo haya ambayo yamependekezwa kupitia Wizara ya Roads and Transport ambayo inaongozwa na Kipchumba Murkomen, this is what they have proposed under the Kenya Kwanza government. Now, mama mboga sasa hivi mumekumbukwa ama sasa munaenda kusalimu amri? Museme liwe liwalo, hiyo biashara iwe vile ilivyo. Tujifunge mikanda zaidi ikiwa wewe ni mfanyi biashara ama mwanabiashara, itabidi. Lakini sasa hivi penye tumefika, ili upate faida itabidi kile ambacho unauza uuze kwa bei ghali kuliko ile umekuwa ukiuza. Tuseme umekuwa ukiuza matunda ine shilingi 100. Sasa itabidi uuze matunda hayo hayo ine kwa shilingi 300 ili na wewe Usipate hasara. Biashara ni hasara. Kumaanisha wengi watajitenga kununua hizi bidhaa kila siku. Kulingana na mimi naona wengi wataongeza bei tena ili kujimudu. Jambo lingine, wengi wanaenda kufunga biashara ili wasiendelee kufanya biashara hii kwa sababu hakutakuwa na faida. Maana hustlers wanajitafutia kupitia hapa, kupeleka watoto wao shuleni kusoma na kulipa karo itakuwa ngumu zaidi. So serikali inawajali na kuwakumbuka mahasla, ama sasa hivi ni kizungumkuti. Bahati ya mwenzio usilalie mlango wa hukuwa unajua kama vitu vitakuwa vile vilivyo, lakini kuteleza sio kuanguka. Unaweza anguka na usimame tena, lakini itachukua muda zaidi. Ikiwa wewe hauja subscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, tutakuwa tunafanya uchanganuzi kila siku na kuelezea yale ambayo yanaendelea humu nchini. Kuna kidude hapa chini na kupembeleza tu, ukiponyeze kidude hicho tupigie subscription, na kuna kengele kiko kando uponyeze ili kupata kanda zote ambazo tunapofanya uchanganuzi tukiweka hapo utakuwa wa kwanza kuzipata. Na kwamba tu ikiwa wewe uko kwa WhatsApp groups 2 3, share this content kwa grupu hizo ama Facebook, ili wengi wakaweze kuelewa, maana wengi hawajajua ni yepi haya ambayo yanaendelea humu nchini. Mungu akubariki, tutakutana in the next video. P plus the also plumping whole left and have. I always say clever people are never wise. All men love success, but they hate successful men. It is absolutely, completely, totality non-commonsensical when extracting sense out of nonsense. Bye bye. Let's meet in the next video. Bye bye.